Hujambo mtazamaji, ni jioni njema bila shaka. Karibu tukupashe mengi kwenye taarifa uzipendazo za jukwaa la KTN, ambapo siku inakamilika vyema hii leo baada ya wauguzi nchini kuhiari kusitisha mgomo wao ambao umekuwa ukiendelea kwa takriban miezi 4 hivi, karibu miezi 5 mgomo huu umekuwa ukiendelea, lakini kwa sasa wamehiari kwenye mkutano ambao umefanyika ambao umehusisha serikali, nikimaanisha hapa Wizara ya Afya na Baraza la Magavana, wamekubaliana kuhusiana na marupurupu ambayo wauguzi watakuwa wakipokea, hususan marupurupu kuhusu sare zao za kazi. Pia wameongezewa marupurupu ya kila mwezi. Tutakuwa tukiwaarifu mengi muda usiokuwa mrefu. Wamesema japo serikali, huyu ni Waziri Cleopa Mailu, amesema japo serikali haina kwa sasa pesa za kutekeleza mkataba wote, watakuwa wakiutekeleza tu polepole, na baada ya siku 30 hivi watakuwa wamemaliza masuala kuhusiana na ule mkataba wa maelewano, yani CBA, na pia mkataba huo kusajiliwa. Na upande mwingine wauguzi wanasema, yule katibu mkuu amesema kwamba japo huenda wauguzi hawataridhika na yale ambayo yameafikiwa hii leo, lakini watakuwa wakitekeleza mambo polepole hadi pale matakwa yao yote yatakapotimizwa. Lakini kwa sasa kile ambacho wamekubaliana ni kuhusu marupurupu ya sare za kazi ambayo watakuwa wakipokea takriban shilingi 15,000 kila mwezi, pesa ambazo wizara imesema kwamba itaongeza kila mwaka. Na pia tunaona kwamba wameongezewa marupurupu ya kila mwezi kutoka 20,000 hadi 23,000, na wengi wameonekana kwamba wamefurahia kidogo kwa sababu mgomo umesitishwa, lakini wauguzi matakwa yao bado hayajatekelezwa kwa ukamilifu, lakini kuna matumaini makubwa kwamba huenda yatatekelezwa, kwani baraza la magavana nalo kwa upande mwingine limesema kwamba liko tayari kutekeleza yote ambayo yataafikiwa baina yao na wauguzi. Wizara ya Afya pia imesema kwamba itakuwa ikisukuma ajenda hii kuona kwamba magavana kote nchini na serikali za kaunti zitakuwa zikitimiza yale wauguzi wanayo yataka. Tutakuwa tukikuletea mengi na kwa kina. Ni mkataba ambao umetiwa saini dakika chache kabla ya mimi kuingia studioni. Kwa hivyo tutakuletea kina ya mambo iwapo hukupata nafasi ya kusikiliza hotuba hiyo ambayo imetolewa dakika chache zilizopita. Karibu tukupashe mengi kwenye taarifa zetu za jukwaa la KTN, ambapo leo pia tutaelekeza darubini yetu katika mtihani wa KCPE ambao umekamilika hii leo. Tunatarajia kwamba KCSE itaanza. Ni hapo jana ambao wahadhiri na wafanyakazi wa vyuo vikuu nao pia walianza mgomo wao, na kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakishuhudiwa nchini kwa hivi sasa, na tunataka kushirikisha pia tukiangalia athari ambazo zimekuwa zikionekana nchini kwa hivi sasa. Tunauliza, kwa maoni yako, nadhani athari hizo zingeepukika iwapo uchaguzi mkuu ungefanyika mwezi Disemba badala ya mwezi Agosti? Je, unadhani athari nyingi ambazo zinaonekana nchini kwa hivi sasa zingeepukika iwapo uchaguzi mkuu ungefanyika mwezi Disemba badala ya mwezi Agosti, na ungependa hiyo tarehe ibadilishwe? Tutakuwa tukijadili hilo na uwezekano wa tarehe kubadilishwa iwapo upo katika sehemu yetu ya swala nyeti, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo.
Hawa watoto walipelekwa katika tohara, so tukapata habari, we were able to rescue 7 of them, ndio tumeleta hapa hospitali.
Wasichana 7 walazwa hospitalini baada ya kufanyiwa ukeketaji kaunti ya Embu. Wafanyakazi wawili wa shirika la ndege la Kenya Airways wanaswa kwa tuhuma za ulanguzi wa mihadarati.
The examiners walikuja, tukawambia the situation, tukawambia anaweza fanya exam, so akaendelea tu na mtihani.
Na mwanafunzi mmoja Migori ajifungua akifanya mtihani huku KCPE ikikamilika kote nchini. Naam, karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Endelea kututumia hisia zako zote kupitia nambari 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu, @KTNnews, ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Tutakuwa tukijadili mengi muda usiokuwa mrefu katika sehemu yetu ya swala nyeti, lakini Wakenya kwa sasa wana kila sababu ya kutabasamu kufuatia kusitishwa kwa mgomo wa wauguzi ambao umekuwa ukiendelea kwa zaidi ya miezi 4. Athari zimeonekana katika hospitali mbalimbali, hasa watu wanapoingia hospitalini wanakosa Kupata huduma za wauguzi, lakini kwa hivi sasa wametia saini mkataba wa kurudi kazini, na tunatarajia kwamba ule mkataba wa CBA utaweza kutiwa saini na hata kusajiliwa katika kipindi cha siku 30 kutokana na ahadi ambazo zimetolewa kwenye mkutano uliohudhuriwa na wauguzi, wawakilishi kutoka upande wa wauguzi, baraza la magavana na serikali, ambapo pia wameafikiana kuhusu nyongeza ya marupurupu kwa wauguzi, ikiwemo marupurupu ya sare zao za kazi pamoja na marupurupu wanayoyapokea kila mwezi. Tupate kile ambacho kiliendelea.
Of back and forth discussions and negotiations and problem out in the field. So today we decided that we will meet and discuss this matter and get a consensus moving forward. So I want to announce to the public, that the Kenyan public, that we have a deal. We have reached a consensus between the government of Kenya and the Nurses Union. And I will go straight to read the agreement, which we have just appended our signatures to, dated 2nd November of 2017, and it reads as follows. Following the consultative meeting held today between the Ministry of Health, Council of Governors, County Public Service Boards, and the Kenya National Union of Nurses, the following issues that had been part of a prolonged dispute are hereby agreed upon. One, that allowances to the nurses shall be paid as follows. Uniform allowance. In the year 2018-2019, financial year 2018-2019, 15,000 shillings will be the allowance. And this will be increased annually by 5,000 shillings over a period of 3 years, which means in 2019-2020 financial year, the allowance to be paid will be 20,000 and 25,000 the financial year after that. Nursing services allowances, we have agreed to pay 23,000 shillings financial year 2018-2019 and increase that by 3,500 during the financial year 2019-2020, and a further 3,500 shillings increase in the financial year 2020-2021 to make it 30,000 shillings. Two, that in 30 days of the signing of this agreement, the collective bargaining agreement shall be concluded and signed. Three, that all disciplinary cases initiated against the nurses during the period of the strike shall stand withdrawn. Four, that all withheld salaries be paid into the nurses' accounts by the end of November 2017, and in any case, not later than 31st December 2017. Fifth, that all court cases related to the industrial action shall be withdrawn by the parties, save for petition number 1998 of 2017 on the grading structures of the nurses. Sixth, that the union shall call off the strike and direct its members to report to work immediately or not later than 3rd November 2017 by close of business. That is the agreement we've agreed mutually between the various parties to these negotiations. And we think this gives us a way forward to enable service delivery to commence in all the counties where the strike had taken place.
Naam, bila shaka ni taarifa nzuri kwa taifa zima ambalo limekuwa likihangaika kutokana na mgomo wa wauguzi ambao umekuwa ukiendelea. Sasa ni rasmi kwamba wamekubaliana kurudi kazini na kutekeleza matakwa yao polepole. Na kwenye mkutano huo pia wameafikiana kwamba hakuna yeyote atakayechukuliwa adhabu, muuguzi yeyote aliyeshiriki mgomo, hakuna yeyote atakayeadhibiwa. Na ulivyomsikia pale mwenyekiti wa baraza la magavana Josphat Nanok akisema kwamba kesi zote ziondolewe, kando na ile ambayo inahusiana na ngazi za utendakazi za wauguzi. Wauguzi wenyewe wanasema kwamba Huenda kila mmoja hataridhika na yale ambayo yameafikiwa, lakini wanayo matumaini kwamba matunda yao yatapatikana. Ni mgomo ambao umekuwa ukiendelea kwa zaidi ya miezi 4. Unakumbuka pia mgomo wa madaktari ulichukua muda zaidi ya siku 100, na jana nayo mgomo wa wahadhiri nao umeanza na wafanyakazi wengine wa vyuo. Tunataka kuangazia haya yote muda usio kwa mrefu katika sehemu yetu ya Swala Nyeti. Endelea kututumia hisia zako na kauli zako, pia tutakuwa tukiziangazia kwa kina muda usio kwa mrefu. Tuelekee katika taarifa nyingine, kaunti ya Embu ambapo wasichana 7 wamelazwa katika hospitali ya Embu Level 5 kunradhi, baada ya kufanyiwa ukeketaji katika kijiji cha Gishishe Mbeere Kusini. 7 hao walio kati ya umri wa miaka 9 na 11 walikimbizwa hospitalini na maafisa wa serikali waliowanusuru kutoka mikononi mwa wakeketaji wa kitamaduni ambao wamekuwa wakitekeleza shughuli hiyo tangu shule kufungwa. Kamishna wa kaunti ya Embu Esther Maina amethibitisha tukio hilo na kutangaza kuwa mkeketaji ambaye ni ajuza na wazazi wawili wa waathiriwa wametiwa nguvuni. Polisi wanawasaka wazazi wengine wawili waliofanikiwa kutoroka. Mikakati kadhaa imewekwa kudhibiti visa vya ukeketaji ambavyo inahofiwa huenda vikaongezeka huku msimu wa Krismasi ukikaribia. Wasichana hao watapelekwa katika vituo vya kutoa ushauri na nasaha.
And they have confessed that any other time they won't allow any other girl to go the process they have gone through.
The eldest is 11, the youngest is 9. Tumepata habari kuwa wamedhulumiwa na mila zingine ambazo hazifai katika sub-county ya Mbeere South. Hawa watoto walipelekwa katika tohara, so tukapata habari, we were able to rescue 7 of them, ndio tumeleta hapa hospitali. Unfortunately, wengine walikuwa washapelekwa na kwa hiyo practice watatu, lakini hao wengine tumewarescue sababu walikuwa katika hali ya kupelekwa, ni watoto wadogo, na ni jambo ambalo ni mbaya, sio mbaya bado, bali ni hatia pia kupeleka mtoto mdogo kama huyo kwa maneno ya tohara.
Naam, kwa kina zaidi kuhusu taarifa hii usikose kutazama taarifa zetu za mwendo wa saa 1 ambapo tutakuwa tukilizamia swala hili, hasa msimu huu ambapo shule zimefungwa ni miezi miwili, wengi wanawapeleka watoto wao kushiriki tamaduni kama hizi, wengine wanawaoza mapema. Hilo lina athari gani? Ni vipi unavyoweza kumshirikisha mtoto wako katika wakati huu wa likizo ndefu pasina kumhusisha na mambo ambayo yanaonekana kukiuka haki zake, na ni vipi ambavyo tamaduni zinaweza kutekelezwa katika njia ambayo haikiuki haki. Ali Manzu atakuwa akikuletea uchambuzi huo katika taarifa zetu za mwendo wa saa 1. Washukiwa watatu ambao ni wafanyakazi wa shirika la ndege la Kenya Airways wamekamatwa kwa tuhuma za ulanguzi wa dawa za kulevya. Wafanyakazi hao walikamatwa na takriban kilo 30 za dawa hizo kwenye ndege iliyokuwa ikielekea mjini Lagos, Nigeria. Maafisa wa polisi kutoka kitengo cha mihadarati pamoja na wale wa ujasusi walifumania mihadarati hiyo ambayo chimbuko lake limedaiwa kuwa mitaani hapa Nairobi. Tukio kama hili liliwaacha wengi na maswali kuhusu majirani wanaoishi kwenye nyumba zao. Haya yanajiri mwezi mmoja tu ambapo wafanyakazi wengine wawili wa shirika la KQ walikamatwa kwa tuhuma za ulanguzi wa kilo 4 za dawa za kulevya aina ya heroin.
Boss, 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 tafadhali, tafadhali. Imeisha, imeisha, imeisha. Songa.
Mtihani wa kitaifa wa KCPE umekamilika hii leo bila matatizo kuripotiwa, lakini katika kaunti ya Migori, mtahiniwa mmoja katika kaunti hiyo amefanya mtihani akiwa hospitalini baada ya kujifungua jana usiku. Kulingana na kamishna wa kaunti ndogo ya Awendo, Alfred Hadulo, msichana huyo wa umri wa miaka 16 alipata uchungu siku ya pili ya mtihani huo na kukimbizwa hospitalini. Msichana huyo alifanya karatasi yake ya Kiswahili hapo jana akisubiri kujifungua hospitalini. Wasimamizi wa mtihani wanasema hali ya mama na mtoto wako salama. Mtoto huyo wa kiume alitajwa jina John Magoha kama Profesa George Magoha ambaye ni mwenyekiti wa baraza la mitihani nchini.
Yeah. The most lucky boy, eh? Kajo education is Mr. Magoha.
Kik iket Matiang'i.
No.
Matiang'i ok wadwar. Singana pia.
At around saa 3 the examiners walikuja, Tukaambia the situation, tukaambia anaweza fanya exam, so akaendelea tu na mtihani kama kawaida.
Tumefurahi sana kwa maana msichana alikuwa mkakamavu na mwenye nguvu. Hata wakati anapoendelea na ile hali ya uzazi na maumivu, alijitahidi.
We are encouraging her that though she has given birth to a baby boy, she should not give up, but then proceed on next year, come January, she's able to proceed with the education and join Form 1.
Naam, Profesa Magoha najua anatabasamu mahali yuko sasa, amepata somo. Tunatoa pongezi kwa huyo msichana, tunamtakia kila la heri katika maisha ya ulezi na kila la heri katika safari yake katika elimu. Tunataka kuangazia mengi zaidi hasa yanayohusu elimu nchini muda usio kwa mrefu katika sehemu yetu ya swala nyeti, ambaye leo studioni tuko naye Wesaya Maina ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu, na pia katikati mwa jiji tutakuwa naye Manyasa, watakuwa wakitueleza mengi zaidi kuambatana na hali ilivyo nchini na iwapo inaridhisha na nini ambacho kinaweza kubadilishwa ili kuboresha elimu nchini. Karibu sana, tutakuwa tukiungana nawe muda usio kwa mrefu, lakini mtazamaji, tupumzike kwanza.